Mimi najua ya kwamba hii pesa itawasaidia, na hii program sio program ya siasa. This is not a political program. Wakati umeenda kuapply kwa simu, haukuulizwa chama chako cha kisiasa, haukuulizwa kabila yako, haukuulizwa dini yako. Bora huwe kijana Mkenya kati ya ile miaka ambayo program ina target 18 to 29, you are a Kenyan citizen. It doesn't matter your political affiliation, it doesn't matter your religion, it doesn't matter your ethnicity, as long as a Kenyan, you are a beneficiary of the empowerment program under Nyota. Na kwa sababu Rais Ruto, serikali yake ndio imeleta usawa katika taifa letu, ndio tunasema ya kwamba hii serikali tuiunge mkono, kwa sababu ndio inafanya kila Mkenya asikie yeye ni mwananchi kamili wa Kenya. Jambo la pili na ya mwisho, hii program sio tu jambo la kipekee ambalo Mheshimiwa Rais na hii serikali imeleta. Vile wenzangu wamesema, wakati Rais Ruto amechukua usukani, alituondolea ule utaratibu ulikuwa umewekwa na serikali za awali wa kubagua vijana wa kaskazini mwa Kenya na vijana Waislamu ambao walikuwa wanatafuta vitambulisho kwa njia ngumu sana na utaratibu mgumu sana wa vetting. Rais Ruto akaondoa vetting procedures. Sasa kijana wa Garissa anapata kitambulisho ama passport kama kijana mwingine wa taifa la Kenya akitumia ule utaratibu unatumika kule kwingine. Rais Ruto, serikali yake ndiyo imefungua hii ofisi ya passport ya Northern Kenya ambayo ilikuwa imefungwa hapo awali. Rais Ruto ndiye rais wa kwanza ambaye ameweka pesa ya kujenga barabara za lami Northern Kenya. Saa hii mlisikia rais akisema kuna barabara inajengwa, watu wengi wakafikiri ni mzaha. Na leo rais atatukonfirmia mahali tumefikisha barabara mrefu zaidi, the biggest single road project in independent Kenya is happening today in northern Kenya. From Isiolo, Kulamawe, Modogashe, Samata, Wajir, Kotulo, all the way to Kobo, to Elwak, to Gare, to Rhamu, to Mandera, 750 kilometers. Isitoshe, the president is also overseeing the construction of another 421 kilometers of road kutoka Lamu Port kupitia Ijara, kupitia Garissa kwenda mpaka Isiolo. Ni kweli si kweli? The road is being constructed. Mambo ya stima, nimesikia watu wengine wakiongea mambo ya stima, na hao watu wanaongea mambo ya stima hawajui Northeastern. Mimi naelewa Northeastern kidogo, kwa sababu hata kabla nikuwe naibu wa rais, mimi nimekuwa waziri wa usalama na nimetembea hapa zaidi nikiwa waziri Garissa, Mandera, Wajir, Isiolo, Lamu. Wale wanaongea mambo ya stima wajue ya kwamba ile project ya stima, the hybridization plants na mini grids ya Merti, Habaswein, Eldas na Elwak, they are complete 100%. Sinangojea rais akwende ku launch hizo projects. Mimi mwenyewe nimekuwa huko, nimekuwa Merti nikitumwa na rais, nimekuwa Eldas na nimekuwa kule Elwak, those projects. And one project is over between 400 and 500 million. So that is about 2 billion shillings ambayo rais ameweka kwa mambo ya stima Northern Kenya. You know the bridge is almost complete hii ya Garissa. The first bridge in post-colonial Kenya over Tana River, hii yetu ya Garissa inarekebishwa. Kwa hivyo wale watu ambao wanaongea mambo ya Northern Kenya, kwanza kabisa watembee Northern Kenya tuwaone.
na waelewe Kenya vile iko. Wasiongee kwa press conference kwa Nairobi, wasiongee kwa retreat kwa hoteli, wakuje Garissa, Mandera, Wajir, watembee, waelewe Kenya iko namna gani. Ya pili, wawache kuleta mambo ya siasa kwa mambo ya ukame. Nimesikia wengine wanaongea mambo ya ukame, hawaelewi Northern Kenya, hawaelewi nini inaendelea. In December, President Ruto authorized 2.5 billion for the drought response. In January, another 3.5 billion. Yesterday, another 4.1 billion. In total, already, we are talking of in excess of 10 billion shillings that this administration has released and will continue releasing on a month-by-month basis until we get into full recovery. Isitoshe, hawa wanatupatia lecture, sio ati hawajakuwa kwa serikali, lakini tunajua ya kwamba President Ruto for the first time has come up with a permanent solution to the drought situation by introducing the National Infrastructure Fund that is going to help us build enough dams, to harvest enough water, to put more land under irrigation so that we can be able to permanently resolve the drought situation. Kwa hivyo mimi nataka niwaulize wale wakora na brokers wa siasa, wasilete siasa katika mambo ya ukame. Wasilete maneno ya siasa katika mambo ya ukame. Watafute kitu ingine ya kuleta siasa. This government is focused on solving Kenya's problems one by one, step by step, under President William Ruto. And those who are lecturing us, I like what my brother Duale has said. Hamtawezana na sisi. You have no capacity. Muko down. Muko chini sana. And don't invite us to a contest kwa sababu hamtawezana na sisi. Sisi, my friend, sisi ni fire. Fire si fire. Ni fire si fire. Hao watu ni watu wako na akili kidogo sana. They are very small minded characters. Mtu anazunguka hapo kwake, hata hapo kwake amechokora, sio ati hata hapo kwake ametengeneza, amechokora kila mtu. Hata MCA wa hapo amtambui, mjumbe wa kwake amtambui. Sasa we ni kiongozi aina gani kama kwako hauna hata MP hata mmoja, alafu nakuja kudanganya watu hapa ati uko na kura kwa mfuko unangojea sijui kupatia nani? Kwenda kabisa. Waende wasiende, tuendelee tusiendelee? Nyota ni fire si fire? Rais Ruto ni fire si fire? Rais Ruto aendelee asiendelee? Naomba tusimame. Rais Ruto aendelee asiendelee? Wacha nione salamu ya Rais Ruto. Wacha nione tutam, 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 tutam. Wacha nione tutam, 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 tutam.
Aya, asante sana. Thank you, Mr. Deputy President. Tafadhali tuketi. Hey, naona kuna mambo Garissa leo.